Kibaya na kizuri kimeandikwa kwenye hii budget. Si mmeiona vizuri jamani? Kila kitu kimeandikwa. Kwa hiyo ni sisi kuiona budget hii tunaifanyaje kwenye hili jambo ambalo tunaweza kuizungumza. Lakini kabla ya yote hapa mimi nizungumze maombi maalum. Maombi maalum. Bahati nzuri kuna mipango na fedha iko hapa. Jimbo la Bunda ambalo jimbo langu limekatwa 2015 na limekatwa kwenye mazingira magumu sana. Wananchi wanasafiri kilomita 240 kwenda kutafuta halmashauri. Na kila siku ndani wako watu wanaomba halmashauri, wanaomba na maeneo mengine ya maeneo kwa maana ya mipaka ya kuongezeka kwa mipaka ya maeneo. Na majibu yake serikali inasema kwamba tumekuwa na utawala wa muda mrefu, au tumekuwa na halmashauri nyingi tumeanzisha, tunazijenga upya ili tuje kwenye hizi ambazo zina matatizo. Sasa najiuliza, hivi kama Bunda, majengo yaliyokuwa halmashauri ya Bunda yako wazi, majengo yapo, yaani kuteua mkurugenzi akae pale, wananchi waende kumuona pale, imekuwa kazi hiyo itakuwa mara ngapi? Hivi tunasaidia nini? Kwa mimi niombe kwenye hili jambo la Bunda, kweli kabisa tuangaliane. Wakati fulani mbunge akisimama humu ndani akitetea wananchi wake kwenye jambo nyeti, huwa tunakuja na lugha kwamba huyu anatafuta kura. Hivi wananchi gani wanateseka kwenye nchi hii? Watu waende kilomita 240 kutafuta halmashauri, majengo yao ya Bunda yapo, yako pale Bunda. Kwa nini msiteue mkurugenzi akae pale? Kuna ubaya gani? Mkurugenzi tu akae pale, watumishi tugawane tu. Na kama haiwezekani, kwa nini ya Bunda jimbo langu tusiunganishe na halmashauri ya Bunda ya mji tukae? Kwa nini watu wasafiri muda mrefu hivyo? Wanatesekea nini hasa? Na sera tumeandika kwamba tunapeleka huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo niombe hiyo Mheshimiwa Mwigulu, na bahati nzuri wewe kule wale ni watu wako na nikisema hivyo wanakusikiliza. Ombi la pili, umesema mwenyewe kwenye hotuba yako vizuri sana, sitaki kuisoma zaidi. Umesema sometimes tunakopa hizi fedha na fedha nyingine kwa kuangalia mikoa ambayo iko nyuma kimaendeleo. Iko nyuma kimaendeleo. Sasa nijiulize, pale Bunda bahati nzuri Mama Samia ametusaidia kuleta mradi wa Mgango Kiabakari. Mradi ulikuwa umekwama, mmetusaidia upo asilimia 99. Kutoka Butiama kuja jimbo la Bunda Nyamswa pale ni kilomita 9. Sisi hatuna maji ya Ziwa Victoria. Yaani leo maji yanasafiri kutoka Ziwa Victoria na yanakuja Dodoma. Sisi ambao tuna kilomita 20 hatuna maji. Sasa iko distribution ipi, iko wapi? Iko wapi kugawana keki? Kwa hiyo niombe kwenye haya maombi maalum ufanye. Lakini tuna barabara ya Zanzati Nata. Sasa ni miaka 11. Nimeona certificate za mkandarasi si 13. Hazilipwi. Barabara imeshalimwa, ipo, madaraja yamejengwa, haikamiliki. Kwa hiyo niombe halmashauri ya wilaya, mradi wa Ziwa Victoria wa maji vijiji 33 na barabara ya Sanzati tuweke kwenye orodha yenu, tuweke iko sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasoma bajeti ya alipokuwa anaongea rafiki yangu hapa Mwijage, nimeona bajeti yake 2017-18. Nikaona alipokuwa, nikahesabu alipokuwa amemsifia marehemu Magufuli kama mara 70 hivi. Lakini nimeona bajeti hii pia Mwigulu alipomsifia mama kama mara 100 hivi. Nikasema haya mambo yanategemea na mapenzi ya kila mtu na kila anachokiona. Mheshimiwa Rais Samia, nataka niweke rekodi leo, mniandike vizuri hapa. Leo niweke rekodi kwamba Mungu akimsaidia akamaliza vipindi vyake viwili, atakuwa rais bora katika nchi ya demokrasia. Haitatokea. Haitatokea. Atakuwa rais anayevumilia watu, rais anayejenga watu. Haitatokea. Atakuwa rais bora zaidi. Mama ni mvumilivu kiasi. Mko watu hapa tuko tofauti sana hapa. Wako watu wana mambo mengi sana hapa. Nchi yetu imepata na ugonjwa. Ugonjwa wa kusema fulani anatafuta urais, fulani anatafuta urais, fulani anatafuta urais. Sijui kutafuta urais ni dhambi. Yaani ni ugonjwa ambao umekuwa, lakini mama amevumilia kwa kiasi chote. Kuna watu hapa wanasema vibaya, mama nao anavumilia. Kuna watu wengine walienda hata kuwasalimia na kuwaona, mama anavumilia. Atakuwa rais mwenye demokrasia kubwa hapa duniani kama ilivyokuwa anafanya kazi hii. Sasa nimeona juzi watu wanauliza CCM wajifunze kutoka South Africa. South Africa sisi ndio tunawapa dawa, sisi ndio waganga wao.
Tuliwaambia msigeuke nyuma, akageuka nyuma. Tunachosema haya maneno yanayokuja hapa, mara wewe na vikaratasi, sijui vikaratasi mtu amefanya nini, sijui amekodisha sukari, sijui amefanya. Mgawanyiko huu tunapoelekea kwenye uchaguzi ndio unaua chama. Huu mgawanyiko huu, watu wanatoa kila mtu ana vikaratasi vyake vile, kila kitu anagombana. Huu ndio unaua chama. CCM miaka yote tumeheshimu marais wetu waliokuwepo, tumeheshimiana na watu wote. Nimwombe mama, hii timu yake alionayo ya mawaziri, mawaziri hao wanachapa kazi usiku na mchana, aende nayo amalize nayo. Aende nayo. Aende nayo. Kwa hiyo nimuombe, mgawanyiko wa Chama cha Mapinduzi kwa kuoneana wivu, kwa kutaka madaraka ndio unaua chama. Na chama hiki kwa sasa kiko vizuri mno. Kiko vizuri mno. Na hao wanaotembea tembea huko barabarani mwasubiri waingie kingi, wataingia tu, haina shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza eco distribution mkoa wa Mara. Sasa nilikuwa nazungumza jimbo la Bunda nje ya mkoa wa Mara. Katika bajeti hizi lazima mkumbuke mkoa wa Mara. Leo watu wanazungumza reli iende mpaka Burundi, iende wapi? Lakini sisi reli inayotoka Tanga, Moshi, Arusha, Mara haijulikani hata iko wapi. Leo bandari iliyokuwa ikuwepo mkoa wa Mara, Musoma, haipo leo. Leo viwanda vya pamba havipo. Leo viwanda vya samaki havipo. Leo majineri ya Kibara na Ushashi hayapo. Hata kiwanja cha ndege tunachojenga juzi hela haiendi vizuri. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara ina majengo mawili, jengo moja limekamilika, moja bado. Namshukuru mama anajitahidi kupeleka fedha, ajitahidi tumalize ile jengo angalau hata hospitali ya wilaya ionekane. Mkoa wa Mara umerudi nyuma sana. Tunaomba katika bajeti hii na mnapoenda mtufanyie vizuri ili mkoa wetu nao uonekane kwamba una maana kwenye nchi hii. Swala lingine ni walipa kodi, kodi ya mifugo. Mheshimiwa Mwigulu nimeona amezungumza mbunge wa Ngorongoro na mimi nikawa naangalia. Hivi Mwigulu huyu mbona niliwahi kuona ka statement kamesema ni mtoto wa mkulima na mfugaji. Hii lugha ya kuonekana kwamba wafugaji hawalipi kodi, hawakai vizuri inatoka wapi? Nataka niwaeleze. Katika nchi inayo, yani katika kwenye chemistry kuna kitu kinaitwa catalyst. Si kama ukitengeneza soda unaweka inachochea. Katika watu wanaochochea maisha ya Watanzania hapa Tanzania ni wafugaji. Ni wafugaji. Kilimo cha Tanzania 65% kinategemea plau, ni ng'ombe hiyo hiyo. Ni ng'ombe inayolisha watu. Mazao yale yanayozalishwa mnakata kodi. Ni ng'ombe inazalisha. Leo vinywaji mnavyowekea kodi kubwa, mtu anywe pombe vizuri lazima ale nyama. Inatoka wapi? Anaitoa wapi hiyo nyama? Anaitoa wapi? Leo minada yote mnayoenda kutafuta mbuzi na nini ni ng'ombe. Mnaitoa wapi? Maziwa yanayotoka kwa Siako, serikali haitoi hela. Kwa Siako ni ng'ombe. Mnaitoa wapi? Alafu leo mfugaji unasema ng'ombe 900, ana ng'ombe 9,000, hata angekuwa na 10,000. Eneo analoishi analipia kodi. Wafugaji wote wenye ng'ombe 1,200 tunalipa kodi sisi. Kodi kubwa. Kilomita moja inaweza kulipa milioni 2, milioni 3. Alafu unaenda kuongeza si 31, si elfu, mzee punguza hapo. Punguza. Ujue hao watu ni watu wanaishi. Wanatoka katika maeneo ambayo watu wana changamoto za ufugaji, za maeneo ya malisho na maji, ni watu wafugaji. Hali yao sio nzuri. Kwa hiyo tunawapa nafuu ili waendelee kuwepo. Hivi mnaongeza kufanya nini? Mnaongeza kufanya nini? Kwa hiyo niombe kwamba kwenye mambo ya mifugo mzee, wewe nimekuona na statement yako ninayo. Hii lugha ya kuonekana kwamba wafugaji hawalipi kodi, hawakai vizuri inatoka wapi? Nataka niwaeleze. Katika nchi inayo, yani katika kwenye chemistry kuna kitu kinaitwa catalyst. Si kama ukitengeneza soda unaweka inachochea. Katika watu wanaochochea maisha ya Watanzania hapa Tanzania ni wafugaji. Ni wafugaji. Kilimo cha Tanzania 65% kinategemea plau, ni ng'ombe hiyo hiyo. Ni ng'ombe inayolisha watu. Mazao yale yanayozalishwa mnakata kodi. Ni ng'ombe inazalisha. Leo vinywaji mnavyowekea kodi kubwa, mtu anywe pombe vizuri lazima ale nyama. Inatoka wapi? Anaitoa wapi hiyo nyama? Anaitoa wapi? Leo minada yote mnayoenda kutafuta mbuzi na nini ni ng'ombe. Mnaitoa wapi? Maziwa yanayotoka kwa Siako, serikali haitoi hela. Kwa Siako ni ng'ombe. Mnaitoa wapi? Alafu leo mfugaji unasema ng'ombe 900, ana ng'ombe 9,000, hata angekuwa na 10,000. Eneo analoishi analipia kodi. Wafugaji wote wenye ng'ombe 1,200 tunalipa kodi sisi. Kodi kubwa. Kilomita moja inaweza kulipa milioni 2, milioni 3.
Alafu mnaenda kuongeza si 31, si elfu, mzee punguza hapo. Punguza. Ujue hao watu ni watu wanaishi. Wanatoka katika maeneo ambayo watu wana changamoto za ufugaji, za maeneo ya malisho na maji, ni watu wafugaji. Hali yao sio nzuri. Kwa hiyo tunawapa nafuu ili waendelee kuwepo. Hivi mnaongeza kufanya nini? Mnaongeza kufanya nini? Kwa hiyo niombe kwamba kwenye mambo ya mifugo mzee, wewe nimekuona na statement yako ninayo. Umetokana na hao watu. Angalia kwanza tabu zao ni kubwa, msiongeze tabu juu ya tabu. Watapata shida sana watu hao. Lingine ambalo leo ni hao ni mifumo. Nimesoma bajeti yako vizuri sana. Mifumo, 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 mifumo. Eti siku hizi kuna robot inaitwa mifumo. Sasa hivi unaweza kusema sekondari fulani imepata milioni 340. Saa 4 wamesoma hesabu inasomeka pale benki, 340 ziko benki. Saa 8 mfumo umetembea umerudi, hela haipo. Yaani siku hizi kuna mifumo kama robot. Sasa nchi hii unaweka hela kwenye makaunti za maendeleo, hela zipo. Ataiona asubuhi. Kuna kituo kimoja cha polisi, kituo cha polisi tunajenga, nimepewa milioni 50. RPC ananiambia hela iliingia jana, imetoka juzi. Imeingia sijui lini, imetoka. Yaani kuna mifumo inatembea. Leo tunamaliza bajeti tarehe 26. Tutaanza mwezi wa Julai. Na mifumo inaanza kufungwa mpaka mwezi wa 9. Hivi ni nini hiki? Tunatunga hapa sheria ya kufanya bajeti itumike, lakini mifumo itafungwa. Haifunguliwi, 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 haifunguliwi. Mheshimiwa Mwigulu, bahati nzuri wewe ni mzalendo, unaishi na bendera ya taifa. Tazama vikwazo vinapotokana na fedha. Ni bora fedha haipo kuliko fedha ipo haifanyi kazi.
KM Online TV.